Shemeji yangu.
Yaani wewe ukiamua kung'ang'ania nje, unang'ang'ania nje kama kitu gani sijui.
Odo. Odo. Wewe. Baby.
Odo.
Alafu mimi sina mazoea naye kivile. Kwa hiyo kama rafiki yake na rafiki yangu pia. Kwa hiyo ukienda ukikaa naye chini, ukimwambia bwana Yasi kasema hivi na hivi, kidogo na wewe ukiweka vitu vyako pale.
Hapana, siwezi kufanyia hivyo.
Odo, mimi najua unaweza. Kwa hiyo mimi cha kufanya wewe nenda kazungumze naye, kamfikishie ujumbe niliokuambia. Mimi nampenda sana rafiki yako. Yaani niko radhi kufanya chochote kwa ajili yake.
Jaribu kunielewa na mimi. Yule ni mwanamke. Afu kumbuka unavyonituma au ni masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Siwezi kukaa chini nikaanza kumtongozea mtu.
Kwa hiyo mimi nakuomba kamwambie kitu nilivyokuambia Odo, please.
Nitajaribu kumfikishia hizo taarifa kama nitaweza.
Ah, Msomali, mbona nificha kama unijui?
Sema shida yako.
Lakini mimi na habari zako, lakini zangu wewe huna.
Taarifa gani hizo?
Sasa sikia. Ulikataa kunikabidhisha mimi moyo wako. Ukaenda ukabidhisha mtu ambaye anakuchiti. Kwa taarifa yako, yule rafiki yako Odo anatembea na mume wako Komba.
Anatembea na Komba?
Sasa wewe endelea kung'ang'ania kule. Yule anakuchiti. Sasa mimi ndo nakuchana ukweli. Wewe ulikataa mimi ukaenda kwa yule Komba.
Hivyo wewe ukijitazama mimi naye tunaendana?
Alafu mimi niko serious kwa hili ujue. Kwa sasa unaonaje uchiti hata utembee na mimi? Uachane na yule boya yule atakuumiza, lakini mimi ukinipa moyo wako nitakuweka ndani na kuoa kabisa. Nyinyi si hamjafunga ndoa? Mimi nakuoa. Hata ndoa ya mkeka au unasemaje?
Kipenda roho hula nyama mbichi. Hata awe ananichiti awe ananifanya nini wewe haikuhusu. Hivyo wewe umejitazama kwanza jinsi ulivyo. Shoga yangu, vipi tena na mabegi?
Hapa nipo nimechanganyikiwa. Na hata sielewi niende wapi. Maisha yangu yanazidi kuharibika.
Kivipi?
Na sielewi. Na kule nilipokuwa nimekaa, nilikuwa namtegemea Monduli. Maana mama mwenye nyumba amegundua kwamba natembea na mumewe. Na hivyo ameamua kutufukuza.
Pole sana shoga yangu.
Nilikuwa nakuomba nisaidie.
Sawa, kwa kuwa tumetoka mbali, siwezi kukutupa. Ila naishi na shemeji yako.
Shemeji yangu.
Yaani wewe ukiamua kung'ang'ania nje, unang'ang'ania nje kama kitu gani sijui.
Odo. Odo.
Wewe baby,
Odo. Simu za kazi na zimekuwa nyingi sasa hivi, basi muda wote nikienda nikirudi na tena.
chini basi.
Nashukuru Mungu ndio mzigo nimepata.
Odo, mbona uko hivyo? Naona begi, unaenda wapi?
Yaani hapa nilipo nisikudanganye Yasi, sielewi na nimefukuzwa. Nazidi kuvurugwa, maana sina kimbilio. Nilikuwa nataka nikae kwa rafiki yangu, lakini sikutegemea nilichokikuta kwake, maana ameishi na mtu ambaye mimi nimeshatembea naye tayari. Sielewi nafanya nini katika maisha yangu. Nimechanganyikiwa, sina msaada wala sina kimbilio.
Pole sana Odo. Mimi naweza nikakusaidia ukaishi kwangu Odo.
Asante sana Yasi.
Ndugu yangu, huo ni msala mkubwa sana. Hilo ni jambo zito. Sijui nikushauri vipi ili uweze kuliepuka hilo jambo. Ila sasa fanya juu chini, yule mwanamke asikae pale, sababu shemeji namjua.
Katoto. Haujui jinsi najiumiaje mimi. Haujui kwenye moyo wangu najisikiaje labda. Alafu najua Msomali mimi nampenda na nimetoka naye mbali. Hivi leo ni mtu mmoja asambaratishe mapenzi yetu kweli? Naumia.
Kwanza Odo, labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi toka muda mrefu sana Odo nilikuwa nakupenda.
Mbona hukuwahi kuniambia? Na ulinitumia mimi mwenyewe kwenda kufikisha hisia zako kwa rafiki yangu.
Hapana Odo. Mimi najua muda sahihi utafika tu na nitakwambia ukweli. Na nimeona nikwambie tu ukweli Odo, mimi nakupenda sana.
Au umeniona nipo kwenye shida ndio unaamua kutumia madhaifu yangu kuniambia kwamba unanipenda?
Mimi nafikiria tofauti kabisa. Yaani usije ukahisi labda kwa sababu umepata tatizo ndo imekuwa labda chance kwangu mimi kukuambia hivi. Hapana, ni muda mrefu sana nilikuwa natamani kukuambia hivi lakini sikuwahi kupata nafasi. Kwa hiyo nimeona nikwambie tu sasa hivi kwa sababu nimepata nafasi. Odo, mimi nakupenda sana.
Sawa, nimekuelewa.
Nashukuru pia. Tunaweza tukaondoka.
Ndugu yangu, narudia tena, fanya juu chini, yule mwanamke asikae pale.
Katoto. Mwenyewe anakuambia mwana kulifendi, mwana kuligeti. Kila mjanga atakula na la kwao. Nahisi nazalilika.
Maji yakishamwagika hayawezi kuzoleka komba. Akiendelea kukaa pale na shemeji akaja akayagundua mapenzi yenu, itakuwa sio mzuri sana.
Katoto.
Hajaona sehemu nyingine yoyote ya kuishi mpaka aishi kwangu, aje kwangu. Naumia.
Komba, fanya hivyo ndugu yangu.
Kaka Kijo.
Ya, niambie mzee.
Mwanangu mimi juzi kati hapa nilikutana na demu moja hivi.
Ndio.
Nikatokea kumuelewa, si unajua zile. Nikampeleka nyumbani. Lakini mimi sasa hivi naona kama mzigo, anajaza choo tu, chakula kinaisha, mimi simuelewi wala nini. Kwanza mtu mwenyewe mnene mnene, mweusi sijui mweupe, alafu mimi sio vitu vyangu, si unajua.
Mwanangu, kama leo umeshachapa nini tena mwanangu? Wewe timua.
Hivyo tu utafanyaje sasa?
Vipi sasa kuhusu zile issue zetu? Utakuwa unafanya mtaani au utakuwa unafanya guest?
Zile mishe zetu zinaendelea kama kawaida, sisi tunahamishia guest.
Hapo umetisha mwanangu. Yaani sikuwaza sana kama utafikiria hilo swala. Leo ni unyama sana.
Sema nini mwanangu? Juzi nilikuwa guest nimekiwasha kinoma mwanangu.
Wewe tena utakuja ufe juu ya kiuno mwanangu.
Wadogo nimemchakaza mwanangu, katoka kwanza pale anachechemea mwanangu. Kachoka elewi.